Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hatusemi watoto wasiadhibiwe, watoto waadhibiwe pale inapohitajika, lakini pamoja na kuzingatia umri wao na aina ya adhabu ambayo tunayowaadhibu. Lakini kupiga kama kupiga isiwe ni jambo la kwanza moja kwa moja. Mkaripie, muelekeze kwa namna ambayo ni nzuri, akirudia muelekeze. Yaani ikifika hatua unamwadhibu kwa kiboko, basi tayari kuna hatua tayari zimeshapita kumwelekeza yule mtoto. Kwa hivyo al-iqab akhiru hal, yani swala zima la adhabu hiyo ni hatua ya mwisho ya kuja kumwadhibu mtoto baada ya kuwa sasa haeleweki, lakini pamoja na kuchunga pia mtoto unamwadhibu adhabu ambayo ni gani, kwa sababu lau ukachupa mipaka ewe mzazi katika kumwadhibu mtoto, utamfanya mtoto akuchukie, utamfanya mtoto akukimbie, jambo ambalo litakwenda kuzalisha mtoto ambaye hana nidhamu wala hana maadili. Ayuha almuslimuna ibadallah, nikiwa katika nukta hii ya kwamba tuwe na upole katika malezi, pia tunakwambia ewe mzazi ambaye tayari mtoto wako labda ameathirika na tabia ambazo ni mbaya katika jamii. Wako ambao wameathirika na tabia za uvutaji bangi na tabia nyinginezo mbaya mbaya mbaya. Wako wazazi ambao huwa inafika hatua wanawafukuza watoto wao. Mathalani, mtoto wa kike amepata ujauzito, mzazi anamfukuza, anamwambia toka kwangu, nenda huko huko. Mtoto labda kachelewa kurudi nyumbani, mzazi anapatwa na hasira, anamfukuza, anamwambia kalale huko huko nje. Je, hii ni tabia ambayo ni ya sawasawa kwa malezi ya watoto? Tunakwambia wewe mzazi, muogope Allah, unachokifanya si cha sawasawa. Hata kama mtoto akikosea usimkatie tamaa na rahma za Allah, bali wewe kama mzazi fanya jitihada za kuhakikisha mtoto wako unaendelea kumpambania awe na tabia ambazo ni nzuri. Fikiria huyu binti ambaye amepewa ujauzito, unapomfukuza aende kule, wakati mwingine yule mwanamume kamkimbia na yeye, unafikiri anakwenda kufanya kazi gani? Huoni tayari umemfungulia mlango ambao utakuwa ni mbaya zaidi kuliko tukio alilolifanya la kwanza. Tunakwambia usifanye hivyo. Hebu tazama kisa cha watu wema waliotangulia. Mtazame Nuhu alayhi salam, angalia mtume huyu wa Mwenyezi Mungu kawahudumia watu wake, kuwalingania katika kheri takriban muda wa miaka 950, lakini Allah amekadiria huyu mtume wa Allah huyu mtoto wake hakuwa ni mwenye maadili mazuri, alikuwa ni muovu. Inafika hatua anaamrishwa Nuh apande katika safina, yeye na wale waliomwamini, ili wanaobakia hawa Allah awaadhibu. Angalia katika hatua za mwisho Nuhu alayhi salam hakumkatia tamaa mtoto wake, bali alimuita akamwambia tena kwa lugha ambayo ni nyepesi, kwa upole. Fikiria miaka 950, lakini bado mtoto ana tabia mbaya, hamwamini baba yake. Lakini mwishoni Nabiyullah anamwambia mtoto wake, ya bunayya, ewe mwanangu, irkab maana wala takum ma'al kafirin, panda pamoja nasi, niamini mimi. Hakumwacha mtoto wake ateketee, wala hakukubali mtoto wake akaangamie na watu ambao walikuwa na maadili yaliyokuwa mabovu. Huu ni mfano tunaupata hata kwetu sisi, kwamba mtoto wako akiwa amepinda usimkatie tamaa. Ukiona hakuna budi kwamba umtoe katika familia yako asiwaharibu wale, kule kule unakompeleka, labda umemhamisha mazingira. Pia hakikisha wewe kama mzazi unamfuatilia mtoto wako, toa gharama, fanya jitihada za kumfanya yule mtoto awe ni mwema, lakini usimtelekeze abadan, na ukaona kana kwamba yule hakuhusu tena. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini ziokoeni nafsi zenu pamoja na watu wenu katika familia zenu kutokana na moto. Usimwache ndugu yangu Muislamu mtoto wako kwa sababu pengine amepinda, ukamtelekeza ukaona kana kwamba kuhusu, utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min asbabi salahi al-abna, na miongoni mwa sababu za kuwafanya watoto waweze kuongoka wawe watoto ni wema, ikhtiyaru suhbati walbi'ati saliha, ni kumchagulia mtoto marafiki waliokuwa wazuri, lakini kumchagulia mtoto pia mazingira ya kuishi ambayo mazingira ni mazuri. Hatukusudia hapa mazingira ya kifahari, la, kuna mazingira ambayo yanasifika kuwa na tabia ambazo ni nzuri.
Na kuna mazingira ambayo yanasifika kuwa na tabia za wizi, tabia mbaya mbaya. Kwa hivyo wewe mzazi unapokuwa katika malezi ya mtoto, hakikisha sehemu unayoenda kupanga au kujenga, hakikisha umefuatilia kwamba ukaona ni sehemu ambayo ni nzuri. Ndugu yangu mzazi, intabihi lilmadrasa, kagua, zingatia ile shule ambayo unampeleka mtoto wako kwenda kusoma. Angalia wale walimu wana akida au itikadi iliyokuwa ya sawasawa. Si kila shule tu unampeleka mtoto wako. Na leo katika maradhi yaliyoenea kwa Waislamu, tunaona wazazi wengi wa Kiislamu wameona ufahari kuwapeleka watoto wao katika shule ambazo si za Kiislamu, shule ambazo si za Kiislamu, tena za boarding. Mtoto anakwenda kukaa kule kule, mtoto anakuwa anaona mazingira namna wao wanavyofanya ibada, wala si cha ajabu haruhusiwi hata mara moja yeye kufanya ibada, kwa sababu wengi, asilimia kubwa walioko kule si Waislamu. Hivi unataraji huyu mtoto lini atakuja kujua namna gani ya kukuombea dua? Mtoto huyu unataraji atamjua Mola wake katika sura ambayo ni ipi? Atamjua mtume wake vipi? Wewe ulichoangalia mtoto akazungumze Kiingereza, walillahi alhamd, leo tuna shule nzuri tu, shule za Kiislamu. Kwa nini usimpeleke mtoto wako katika shule ambazo ni za Kiislamu? Shule ambazo ni za private ni nzuri. Mtoto atakuwa anamwabudu Allah, mtoto anaona walimu wamejistiri vizuri, mtoto ataona anafundishwa kwa lugha ambayo ni nzuri, atafundishwa kitabu cha Allah. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kumwandalia mtoto mazingira pia ni jambo ambalo linampelekea yeye kuwa ni mwema. Shule unayompeleka izingatie, nenda mbali, hata marafiki wafuatilie, marafiki alionao wa mtoto wako. Kama ni wema basi muache, kama marafiki ni waovu mkataze. Haya mambo yote yanamfanya mtoto wako awe ni mwema. Miongoni mwa sababu ndugu zangu Waislamu za kuwafanya watoto wawe ni wema, alhirsu ala taalimihim din Allah jalla wa ala, ni kupupia kuwafundisha watoto dini ya Allah. Tutazame wema waliotangulia rahimahumullah. Nikiwa ninahitimisha hutuba yangu, tumtazame huyu ni Luqman rahimahullahu rahmatan wasi'a. Alipokuwa na mtoto wake akiwa bado ni mdogo, alimwambia ya bunayya, ewe mwanangu, la tushrik billah, usimshirikishe Allah. Amekaa anamfundisha akiwa bado yuko ni mtoto. Lakini mtazame Mtume alayhi salatu wassalam alipokuwa anamfundisha mtoto wa ami yake Ibn Abbas radhiyallahu anhu wa arda, siku moja alikaa akamwambia, ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimat, mimi ninataka nikufundishe maneno. Ihfadhillaha yahfadhuk, muhifadhi Allah na yeye atakuhifadhi. Angalia neno ya ghulam, ewe mtoto. Wote hao ukitazama unaona walikuwa wanawafundisha watoto wao angali bado wako wadogo. Mimi na wewe leo tunapupia kitu gani kuwafundisha watoto kabla ya kuwa watu wazima? Sana tutajikuta tumebezi katika mambo ambayo hayana manufaa hata kwa watoto, tukasahau jambo ambalo ni la msingi, swala zima la itikadi la mtoto kumjua nani Mola wake, ni nani ni mtume wake, na ni kipi kitabu chake. Haya ni mambo ndugu zangu Waislamu tunatakiwa tuyapupie sana kwa afya ya malezi ya watoto wetu. Kwa hivyo, kwa ufupi, nikiwa narudia kwa haraka haraka, ndugu zangu Waislamu, nimetaja takriban sababu 7 au 8 za kuwafanya watoto wawe ni wema. Sababu ya kwanza ndugu zangu Waislamu nimetaja ni kukithirisha sana kuwaombea dua watoto wetu kabla hata ya kuwapata. Umuombe Allah kuruzuku watoto ambao ni wema. Lakini sababu ya pili nikataja ni kuwa na pupa ya kutafuta mke ambaye ni mwema, mke ambaye atakusaidia katika malezi ya watoto. Sababu ya tatu nikataja ya watoto kuwa wema ni kuwakinga wale watoto na dua kabla ya kufanya tendo la jimaa. Sababu ya nne ni kuwa na pupa na kuwafanyia watoto hakika kwa wale ambao tayari wamekwisha ruzukiwa watoto kwa namna ambayo nimetoka kuielekeza. Sababu ya tano ya kuwafanya watoto wawe ni wema ni wewe mzazi uwe kiigizo ambacho ni chema, uwe na tabia nzuri ili mtoto wako na yeye akuige. Na sababu ya sita ambayo nimeitaja ya kuwafanya watoto wawe ni wema ni uwe mpole, uwe na ulaini katika malezi. Sehemu ambapo panahitajika ukali kuwa mkali, lakini pamoja na kuzingatia umri wa mtoto na namna ya adhabu unavyomwadhibu yule mtoto. Lakini si kila pahala panahitajia ukali. Lakini tusikate tamaa na watoto wetu.
Na sababu, ndugu zangu Waislamu, ya saba ni kuwachagulia watoto marafiki ambao ni wazuri pamoja na mazingira ambayo ni mazuri ya kuishi. Na sababu ya nane ya kuwafanya watoto wawe ni mwema, na sababu ya mwisho ni kupupia kuwafundisha watoto dini kabla hawajafika wakubwa, na kuwaandalia mazingira yaliyokuwa salama na kutafuta sehemu ambazo watafundishwa itikadi iliyokuwa ya sawasawa.
Unatazama Amani TV Online, amani kwa wote.